واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Na mkumbuke mja wetu Ayuba alipomwita Mola wake mlezi akasema, kwa hakika sheitani amenifikishia udhia na adhabu.
اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.
Piga piga ardhi kwa mguu wako, basi haya maji baridi ya kuogea na ya kunywa.
ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب.
Na tukampa hali zake na wengine kama wao pamoja nao kuwa ni rehma itokayo kwetu na iwe kumbusho kwa watu wenye akili.
وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
Na shika kicha cha vijiti tu mkononi mwako, kisha ndiyo upigie nacho, wala usivunje kiapo. Hakika tulimkuta mwenye subira, mbora wa waja, kwa hakika alikuwa mwingi wa kutubu.
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
Na wakumbuke waja wetu Ibrahim na Ishaka na Yaakub waliokuwa na nguvu na busara.
إنا أخلصناهم بخالصة ذكرى الدار.
Sisi tumewahusisha wao kwa sifa ya ukumbusho wa akhera.
وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار.
Na hakika wao kwetu sisi ni wateuliwa walio bora.
واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار.
Na mkumbuke Ismail na Aliasa na Dhulkifli, na wote hao ni katika walio bora.
هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب.
Huu ni ukumbusho, na hakika wacha Mungu wana marudio mazuri.
جنات عدن مفتحة لهم الأبواب.
Bustani za milele zitazofunguliwa milango yao kwa ajili yao.
متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب.
Humo wategemea matakia, wawe wanaagiza humo matunda mengi na vinywaji.
وعندهم قاصرات الطرف أتراب.
Na pamoja nao wake zao wenye kutuliza macho elimu zao.
هذا ما توعدون ليوم الحساب.
Haya ndiyo mlioahidiwa kwa siku ya hisabu.
إن هذا لرزقنا ما له من نفاد.
Hakika hii ndiyo riziki yetu isiyomalizika.
هذا وإن للطاغين لشر مآب.
Ndiyo hivi, na hakika wenye kuasi bila shaka watapata marudio maovu kabisa.
جهنم يصلونها فبئس المهاد.
Nayo ni Jahannam, wataingia humo, nacho hicho ni kitanda kiovu mno cha kulalia.
هذا فليذوقوه حميم وغساق.
Ndiyo hivi, basi na wayaonje maji ya moto na ya usaha.
وآخر من شكله أزواج.
Na adhabu nyinginezo za namna hii.
هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار.
Hili ndilo kundi litakaloingia pamoja nanyi. Hapana makaribisho mema kwao.
Hakika hao wanaingia motoni.
قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم، أنتم قدمتموه لنا، فبئس القرار.
Waseme, lakini nyinyi hamna mapokezi mazuri. Nyinyi ndiyo mliotusababishia haya, napo ni mbahala paovu kabisa.
قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار.
Waseme, Mola wetu mlezi aliyetusababisha haya mzidishie adhabu mara mbili motoni.
وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار.
Watasema, tuna nini hata hatuwaoni wale watu ambao tukiwahisabu ndio katika waovu?
أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار؟
Tulikosea tulipowafanyia maskhara au macho yetu tu hayawaoni?
إن ذلك لحق تخاصم أهل النار.
Hakika hayo bila shaka ndiyo mahasimiano ya watu wa motoni.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Ewe Muhammad, mkumbuke mja wetu Ayubu alipomwomba Mola wake mlezi kwa kusema, hakika shetani amenipatisha taabu na machungu. Tukamwitikia na tukamwambia ipige ardhi kwa mguu wako, yatatimbuka maji baridi, utakoga na utakunywa hayo, na kwa hivyo yatakuondokea machofu na adhabu. Tukamkusanyia watu wake waliokuwa wametapanyika mbali naye siku zile za mateso yake, na tukamzidishia wenginewe kama wale. Na tulifanya hayo kuwa ni rehma kutokana nasi, na ili yawe ni mawaidha kwa wenye akili wapate kujua kuwa matokeo ya subira ni faraji. Ayubu alikuwa kaapa kuwa atampiga mmoja wapo katika hali zake fimbo kadhaa wa kadhaa. Mwenyezi Mungu alimhalalishia aondoe kiapo chake kwa kuchukua kifungu cha fimbo idadi ile ile aliyoapia kuwa atampigia. Basi kwa kile kifungu cha fimbo ampige aliyeapa kuwa atampiga, na hapo yamini yake itakuwa imetimia kwa uchache wa machungu. Mwenyezi Mungu ndiye aliyemneemesha kwa neema hizi, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimuona kuwa ni mtu aliyevumilia masaibu yake. Kwa hivyo amestahiki sifa, mbora wa kusifiwa kwa ibada ni yeye, kwa sababu yeye ni mwingi mno wa kurejea kwa Mwenyezi Mungu katika kila jambo. Na mkumbuke mja wetu Ibrahimu na Ishaka na Yakubu, wenye nguvu katika dini na dunia, na wenye busara ya mwangaza. Hakika sisi tumewahusisha wao kwa sifa, nayo ni kuwa wanaikumbuka nyumba ya akhera, wao wanaikumbuka nao wanakumbuka kwayo. Na hakika wao kwetu sisi ni wenye kukhitariwa walio bora. Na mkumbuke Ismaili na Aliasa na Dhulkifli, na wote hao ni miongoni mwa walio bora. Haya tuliyokusimulia ni habari za baadhi ya mitume ili kukukumbusha wewe na kuwakumbusha watu wako. Na hakika wacha Mungu waliojikinga na kumwasi Mwenyezi Mungu mtukufu watapata marejeo mazuri na natija njema. Wameandaliwa bustani za milele zilizofunguliwa milango yao, hapana wa kuwazuia wasiingie humo. Watakuwa wamekaa humo wakiegemea juu ya makochi na vitanda kama wafanyavyo wenye taanusi, wakistarehe kwa kutaka matunda kila namna na vinywaji. Na huko peponi watakuwa na wake ambao macho yao hayawatazami ila waume zao tu, hawaangalii wengineo, nao ni wa miaka sawa na waume zao. Kwa hivyo wameelekeana kuwafikiana. Raha hii ndiyo mlioahidiwa kuipata siku ya kiyama. Hakika haya bila shaka ni tunayoyatoa sisi na wala hayana ukomo. Neema hizi ni malipo ya wacha Mungu. Na hakika majabari wenye kuasi manabii wao bila shaka watakuwa na marejeo na mwisho mwovu. Na mwisho huo ni jahanamu watakayoingia na moto wake watese. Na malalio maovu mno hayo. Haya maji ya moto, mwisho wa moto na usaha wa watu wa jahanamu wataamrishwa wayaonje. Na adhabu nyingine mfano wa hizi za namna kwa namna zitochanganyika.
Na majabari wale maraisi wa washirikina wataambiwa, hawa chungu ya watu wanaoingia motoni pamoja nanyi kwa kusukumana na kwa shida ni wafuasi wenu. Wale maraisi watasema hawana mapokezi mema hao, hakika hao wanaingia motoni wapate kuteseka kwa mfukuto wake. Na wafuasi hao watasema, bali nyinyi ndiyo mnastahiki zaidi hayo maapizo mnatuapiza sisi. Kwani nyinyi ndiyo mliotuletea adhabu hii kwa vile mlivyotudanganya na mkatuitia ukafirini, nasi tukakufuru kwa sababu yenu. Basi nyumba ovu kabisa ya kukaa ni jahannam. Wafuasi watasema, ewe Mola wetu mlezi, aliyekuwa ni sababu ya adhabu hii, mzidishie adhabu mara mbili katika moto. Na watu wa motoni watasema, mbona hatuwaoni wale watu ambao tulikuwa duniani tukiwahesabu kuwa ndio katika waovu na waduni wasiokuwa na jema lolote, na watu hao ni wale mafakiri wa Kiislamu? Imekuwaje kuwa sisi tukua kejeli na wala hawakuingia motoni pamoja nasi, au wamekwisha ingia na macho yetu yakazibwa tusiwaone tu? Hakika hayo tuliyoyataja ya hadithi ya watu wa motoni ni kweli ambayo haina budi kutokea. Nayo ni ya kugombana kwa watu wa motoni wao kwa wao.